Asante sana kwako wewe ambao unatazama show muda huu. Ni ENEWZ ya EastAfricaTV, tuko powered na Coca-Cola. Endelea kusimuka na Coca-Cola, we keep on rolling and we keep on balling tukiwa na Coke.
Yes, na sasa hivi ni time ya story ya town town. Na leo tuko na mtu mzima Tox Star. Tox Star bwana, yeye ana malalamiko na mastaa wake.
Okay, twende twende twende.
Tuendelee hapo hapo, si nani, kwani watu hatukoseagi? Ah.
Hey, it's another week tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, of course.
Tuko na Coca-Cola, si kama tiki wala si shikiki babu, nikiwa tuna kinywaji changu cha Coca-Cola. Pia kumbuka kwamba unaweza ukawa umetoka gym, umetoka mazoezi nini, hakikisha unapata Coke yako ya baridi na kufanya ujisikie fresh sana. Mimi naitwa Suzy aka Suri. Leo tumekuandalia mastori mob sana ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. So, usantake.
Yes, of course. Stay tuned kwa ajili ya Tox Star. Tuko naye kwenye ENEWZ leo. Analalamika kuna baadhi ya vitu vimeibwa kutoka kwenye rekodi yake na tumevisikia kwenye rekodi mpya ya Belle 9.
Sasa mimi namwambia ngoma mpya inayofuata inaitwa Sumu ya Penzi.
Unasema?
Namwambia ngoma mpya yangu itakayofuata inaitwa Masumu ya Mapenzi.
Okay.
Yeah man, afu tuone itakuwaje.
Lakini pia kwenye Bongo Movie tuko na Rado, anakanusha kwamba yeye sio kibaraka wa Steps kabisa.
Mimi kuna mtu alinipa dola 80,000, nimefungua kampuni na sinema 13 ziko ndani, na sinema kubwa ambayo nimetumia zaidi ya milioni 60 iko ndani, natakiwa nifanye distribution.
Meneja Maneno anajipanga kwa ajili ya kushine kwenye tuzo za EATV 2017.
Nilikuwa nishashtuka. Nilikuwa nishashtuka yani maneno.
Yes, stay tuned for that pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Mapokezi ya watu na watu kuanza kukuweka kwenye vichwa vyao, akili yao kwamba kweli kutoka kwenye manager mpaka kuwa msanii, huyu jamaa kweli ameamua kufanya.
KKM leo kutoka katika mitandao.
Yes.
Unakumbuka mara mwisho tumefanya mahojiano na mzee Yusuf, alisema kwamba tuache kucheza kazi zake, muziki wake wa taarabu ambao ameutoa kwa miaka kadhaa hapa Tanzania, tuache kucheza. Of course ameondoka kabisa kwenye masuala ya dunia, na kwa sasa of course mzee Yusuf yuko kidini zaidi.
Yeah. Anafanya kaswida sasa hivi.
Ametoa kasida kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhan, of course, na kuna hii video clip ambayo tunakuonyesha fupi, yuko studio of course, ngoma inachezwa, ishafanywa mastering, imetoka tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2017.
Mwezi mtukufu, yes.
Of course ipo sasa hivi kwenye radio, maybe atafanya video, we're not sure, but so far hii ni rekodi mpya ya mzee Yusuf ameitoa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Usije kuvunja jungu, dhambi mkaianda, tumuogopeni Mungu, tusije shindana njaa, mna fadhila chungu chungu, na tusalini jamaa. Allah.
Kwenye ENEWZ Shortback muda huu tuko na Berman boss wa Cashman, of course miongoni mwa watu ambao huwa wanatumika sana kwenye zile kampeni za kupiga vita matumizi ya silaha za moto kwa vijana nchini Marekani.
Yeah, sure.
Na of course miezi 12 iliyopita siku kama ya leo, Berman alikuwa miongoni mwa watu maarufu nchini Marekani kusimama kwa ajili ya kampeni hiyo, of course ya kushawishi vijana waache of course matumizi ya silaha, lakini pia wawe wanashabikia zaidi amani na kuacha vitendo vya violence nchini Marekani pamoja na uhalifu.
Wale.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tunaiangalia hiyo story katika ENEWZ Shortback.
We gotta throw up it.
Hii ni ENEWZ Short Back. Mei 29 mwaka 2016, Cash Money Boss Brian Williams aka Birdman aliongoza kampeni ya kupinga mauaji wanayoyafanya vijana wa Kimarekani kwa kupigana risasi. Enough is enough ndio lilikuwa jina la kampeni hii. Birdman aliongea na vijana 500 mjini Miami akihubiri juu ya upendo na kuwaasa vijana wa Marekani kuachana na tabia ya mauaji kwa kupigana risasi. Birdman alisema hata akisikika katika mashairi yake akijisifu kwa kushoot masnitch wake, huwa hamaanishi kuwa yeye ni muuaji katika maisha yake kawaida, bali hufanya hivyo kwa sababu za kibiashara. "I don't live that life, I just make money of it," alisema Birdman. Kwa mwaka 2016, takwimu zilionyesha kuwa kwa kila siku moja watu 27 walikufa Marekani kwa kushambuliwa kwa risasi. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal, the point 5.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako Monday to Furahi Day. Lakini bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na kama unavyojua kwamba tuko na Coca-Cola, tukamatiki wala hatushikiki babu, hakikisha unapata Coca-Cola yako ya baridi afu unajisikia fresh. Lakini leo tuko na Tox Star kwenye ENEWZ EastAfricaTV, naye anakuwa na malalamiko yake kwa Belle 9. What's going on?
Yes, Tox Star msanii aliyehit na rekodi yake alimshirikisha Ali Kiba, she's sexy, she's beautiful, come on. Yes, kweli mimi nampenda Tox Star bana.
Yo babe.
Amelalamika na kusema alishawahi kutoa ngoma inaitwa Ole, so anaamini kwamba kuna baadhi ya vionjo haswa kwenye melody ya ngoma mpya ya Belle 9 na G Nako My Ole, kwenye melody na kwenye chorus kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasikika kwenye wimbo huu wa Belle 9 ambavyo vimeshawahi kusikika kwenye rekodi yake aliyotoa zaidi ya miaka 3 iliyopita.
Aha.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Tox Star anafunguka.
Nimeona cover za mshikaji Maole, sikuitilia sana maanani, nikajua tu okay, Maole na Maole Maole, nikaona lakini kama kuna kitu ila nikapotezea. Watu wakawa wananitumia message, oya umesikia ngoma mpya ya Belle 9 na G? Oya umesikia ngoma mpya ya Belle 9 na G? Nikamwambia da, sijasikia. Siku ya kwanza, siku ya pili, hadi watu mwingine jamaa akanipigia simu, oya kuna wimbo wa Belle 9 na G Nako, mbona naona kabisa naisikia ngoma yako? Unaona? Nikamwambia acha mambo yako. Huyo ni presenter, unajua presenter mkubwa, siwezi nikamtaja. Naisikia nyimbo yako kabisa, nikisikiliza hii. Nikamwambia ngoja niisikilize, ndo nikasikiliza na kutana na ile chorus. Mimi mwenyewe nikashtuka, ilikuwa saa 8 za usiku unajua. Nikasema kwa nini jamaa amefanya hivi? Mbona naona kama remix yani, afu remix afu pia wameiharibu yani, unaelewa? Nikampigia simu Spince, nikamwambia Spince, wewe umeongea na Belle 9 kuhusiana na kufanya ngoma yangu, kuchukua chorus yangu kuweka kwake? Spince akanambia hapana bro, mimi sielewi lolote. Nikamwambia basi washikaji wamechukua chorus yetu wameitumia wao. Unaelewa? Spince akanambia mwanangu, asubuhi nitakuja. Basi akaibuka asubuhi tukadiscuss tufanye nini. Mimi nikasema jamaa, lakini nyimbo hawajaitendea haki vile yani, kwa sababu ule wimbo hata mimi nikiambiwa sasa hivi niurudie, mimi nimeutoa 2014, nikirudia sasa hivi nitafanya kitu cha balaa zaidi yani, kwa sababu vile vile ilivyokuwa tu ilikuwa ni balaa. Kwa hiyo jamaa, si tuwape shout out, tuachane na mambo ya ugomvi. Unaelewa? Mimi nikawa nimekunjua roho yani kwamba jamaa wameni appreciate lakini hawajanipa credit. It's okay, mimi namwachia Mungu ila acha mimi nijipe credit. Basi nikaposti Instagram, nikaposti kipande chao cha chorus, nikaposti na kipande changu. Afu nikaandika maneno mazuri, nikaandika by the way jamaa wamefanya kitu kizuri, kwa sababu sikutaka mashabiki pia wajue kama nyimbo yao pia mbovu, ina maana ningewaharibia, umeelewa? Nikasema by the way jamaa wamefanya kitu kizuri, acha tuburudike, mziki sio vita. Unaona? Nikaishia hapo. Mashabiki ndo wakaona, hii nyimbo bana ni nyimbo moja bana, kila tukisikiza mbona tunasikiza nyimbo moja. Mashabiki wameongea hadi wakawa wananani sana. Mimi nikaanza kupiga simu na mapresenter mbalimbali mikoani, nafanya nao interview. Naongelea kawaida, siongei ile yani kama kuna ugomvi kati ya mimi na Belle au vipi. Jana naangalia EastAfricaTV ENEWZ, mshikaji anaongea simjui Tox Star. Nikasema hivi huyu jamaa anasema nijui wakati alikuwa ananiamkia mimi huyu mshikaji vipi, unaelewa? Yaani nikashtuka kwamba jamaa naona anataka vita. Basi poa, mimi niko tayari bwana, kama anataka vita, mimi nina haki, ile ni mali yangu, basi tutapambana.
Okay, pengine una uhakika kabisa ni kwamba labda pengine idea ya chorus yao imepatikana katika wimbo wako, sio?
Ni chorus mpaka melody. Unajua kuna ile mfanano kwamba unaweza ukawa umejikuta tu una melody zimefanana. Ile huwa inakuja vipi? Kwamba inakuja kama maneno ni tofauti, melody tu umechukua. Ndio unaweza ukasema da bwana jamaa ana melody kama yangu, lakini uwezo melody ikafanana mpaka maneno, mpaka jina la wimbo wao wameongezea ma, wameshusha ile tempo. Ndo alichokifanya. Alafu kingine kwamba jamaa background yao nyingi, yule G Nako ana background ya kukopikopi vitu vingi. Hataki tuongee, lakini nyimbo nyingi G Nako anafanya hivyo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho amenifanyia makusudi.
Okay.
Yeah.
Pengine sasa wewe ushakutana na Belle 9 na Belle 9 amesikika akisema kwamba hakufahamu kabisa.
Nishaonana naye sio mara moja bro. Sio mara moja nishaonana naye Belle 9. Tuko naye, tunachat naye, kuna group moja hivi ni wasanii wengi tupo. Ananitania sana mle group sana yani. Yaani kuna vitu ananitania ambavyo hata mimi sivijui, lakini ni vitu vyangu vya utotoni yani. Jamaa mbona ananichimba sana, ananitaniaga sana. Lakini tangu juzi ametoa ngoma, Mle group kwenyewe akai, yani kwa sababu watu wote wanamshambulia, mwanangu da umefanya hivi sio poa, unajua nyinyi wote mpo kwenye tasnia, sio kitu kizuri, mtafute mshikaji muongee. Unajua vitu kama vile ni vitu ambavyo sio vya ugomvi, sio vita hii babu.
Sawa, wewe ungependa kumwambia nini la kwako la mwisho?
Siku nyingine wakiwa wanakopi nyimbo za watu, hasa hasa msanii wa hapa hapa Tanzania, mtafute mpe credit zake, aone kama umemheshimu na ile ni kazi yake. Hii ni kazi. Leo hii mimi nitoe ngoma mpya labda inaitwa Masogange, niongeze Mama Sogange, au sio? Alafu nichukue chorus ile ile nibadilishe verse tu, atanielewa yule? Si tutashikana mashati? Sasa mimi namwambia ngoma mpya inayofuata inaitwa Sumu ya Penzi.
Unasema?
Namwambia ngoma mpya yangu itakayofuata inaitwa Masumu ya Mapenzi.
Okay.
Yeah man, afu tuone itakuwaje.
Right, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako, na bado tunaendelea na ENEWZ kama unavyoona sasa hivi ni time ya mastori ya town, na leo tumeingia kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Kiwanda cha filamu tumekutana na Rado.
Yes, Rado anakanusha kwamba Yesu Kibaraka wa Steps, miongoni mwa wasambazaji wakubwa wa kazi za filamu Tanzania. Of course ni baada ya Timothy Conrad kulalamika na kusema kwamba wasanii hawa walalamika kwamba wasambazaji ndio wanawanyonya, lakini mwisho siku tunaona bado wako karibu na hao hao wasambazaji. Of course kuna hiyo picha hapo unamwona Rado yuko na mmiliki of course wa Steps. So Rado kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka na kueleza kwamba yeye pamoja na mmiliki wa Steps walikuwepo kwenye mkutano mmoja tu pamoja. Rado ana ofisi yake kudistribute filamu, pia nao Steps wapo kivyao, wakaitwa kwenye mkutano wa pamoja, na ndio kitu ambacho kiliendelea hapo.
Na Steps.
Sio kwamba anaunga mkono jambo lolote la mtu yoyote ambaye analifanya, yeye mwenyewe alienda tu kama Rado. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko naye.
Niseme kitu kimoja, ndio maana mara ya kwanza nimesema kwamba hivi hizi harakati hazikufanywa na shirikisho, hizi harakati zilifanywa na wadau. Mimi kama Simon Jacob Mwapagata ni moja kati ya wamiliki wa kampuni ya usambazaji wa filamu Tanzania inayojulikana kwa jina la Papazi. Direshi ambaye anatajwa kama Muhindi ni mmiliki wa kampuni ya Steps Entertainment. Na baadhi ya watu wengine walikuwepo kina Msama pale, walikuwepo watu kama kina Moses Mwanyiru ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wasambazaji, walikuwepo na baadhi ya wadau watu wengine. Kwa hiyo mimi na Diresh ni wakurugenzi wa makampuni ambao tunafanya biashara ya filamu. Tumekutana kwa mkuu wa mkoa baada ya kuona kwamba tunachokiona katika biashara yetu ni tatizo, ni kitu kimoja. Kwa hiyo tukamkutana pale hivyo. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na mawazo ya kitofauti kufikiria kwamba Rado labda alienda kwa Diresh kwa sababu anataka afanye naye biashara, mimi nishagamaliza biashara na Wahindi huu mwaka wa tatu. Nilimalizana naye on table, nikamwambia siwezi kufanya biashara na wewe.
Inawezekana kwa sababu wewe ulikuwa unapata umeshahama, ndio maana huoni bado ugumu ambao wanawabana wasanii wa sasa hivi, ndio maana hukumuelewa labda. Thomas alichokuwa anaongea.
Labda niweze kusema kwamba unapoona sehemu kama imekuwa ngumu, usitegemee kufanikiwa kimaisha kwa kutumia group. You supposed sometimes to work hard or to fight for yourself. Kwa hiyo mimi najua matatizo hayo ambayo yapo kwa Wahindi, na ndio maana niliondoka kwa Wahindi nikaenda kufanya robbing kwa watu, nikatafuta wadau wengine wakanisupport. Mimi kuna mtu alinipa dola 80,000, nimefungua kampuni na sinema 13 ziko ndani, na sinema kubwa ambayo nimetumia zaidi ya milioni 60 iko ndani, natakiwa nifanye distribution. Kwa hiyo huwezi kuniambia mimi vitu kama hivyo. Ndio maana nasema hawa watu ni wadogo kwangu mimi, yani kwamba ninachokifikiria na ninachokifanya ni vitu tofauti. Unapopiga hatua kwenye maisha, challenges zinakuwa ni nyingi. Kila mtu mwingine hataki kuamini kwamba Rado kafikia hapa, Rado kafikia hapa. Mimi sio level hiyo. Sitaki tu kutumia maneno mengi sana kujielezea, lakini najua kuna sio level zangu baadhi ya watu mimi kukaa na bishana nao. Kwa hiyo ninachokiwaza na ninachokifikiria ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya tasnia ya filamu Tanzania. Yeah.
Timothy ambaye ana wasiwasi kwamba familia yake wameitishia, maana yeye mwenyewe unamwambiaje?
Tiko mimi ni ndugu yangu, na Tiko nikisema ndugu yangu sio ndugu yangu kwa sababu kwamba tuko kwenye tasnia moja. Tiko anajua nikisema ni ndugu yangu, sisi ni familia. Kwa hiyo kwenye mapambano ama kupigania kila mtu anachokiamini, mnaweza mkajikuta mmeteleza kimaneno. Mimi sina matatizo na Tiko wala sina matatizo na mdau yoyote katika tasnia ya filamu Tanzania.
Tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Meneja Maneno baada ya miaka 10 kama meneja wa Bongo Flava yuko tayari kujisajili kama msanii, si ndio?
Kitu ambacho ni kizuri sana, na sasa hivi kama ulikuwa haufahamu tu ni kwamba sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo amshirikisha Dully Sykes, lakini anasema kwamba sasa hivi yeye yuko tayari kuingia katika zile tuzo za EATV ambazo zitafanyika tena kwa mara ya pili mwaka huu, right?
Of course, Meneja Maneno anasema kwamba anaenda kujisajili BASATA kama msanii. Of course, awali alikuwa anajisajili tu kama manager wa wasanii wa Bongo Flava, lakini this time anaenda kujisajili kama msanii ili aweze kushiriki kwenye tuzo za EATV 2017. Tuko na Meneja Maneno kwenye ENEWZ.
Niseme kitu kimoja tu katika vitu ambavyo East Africa wameweza kuvifanya na vimestaajabisha watu wengi Afrika. Awards kiukweli imekuwa ni kitu kikubwa na imekuwa ni awards tofauti na zingine zote. Nadhani pia kama kuna mapungufu yalijitokeza mmejifunza nyinyi wenyewe, nadhani next time itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hii ambayo watu walikuwa wanaibeza na wengine wanafikiria labda ni kitu cha kawaida. Na tuzo pia design yake, jinsi ya kuibrand na watu wanavyoipokea imekuwa ni tuzo tofauti. Kwa hiyo mimi niwape hongera tu na Mungu akisaidia, kwa sababu kuanzia hizi wiki za mbele nadhani nitakuwa pale kwa mwana Mwingereza kidogo kuweka mambo sawa na nikae sawa na BASATA, kwa sababu ni baraza letu, tunawaheshimu baba zetu, ili kesho na kesho kutwa niweze kutimiza vile vigezo vya kuingia kwenye awards.
Time ya Cheche leo kwenye Cheche tunazungumza na raia mtaani juu ya Miss Tanzania.
Cheche. Ya juu ya shindano la Miss Tanzania, wao wanalionaje? Je, liendelee au lisiendelee? Kitu gani ambacho kirekebishwe kwenye shindano la Miss Tanzania, right?
Nakumbuka kwanzia alivyoanza umaarufu sana sana ulikuwa watu ambao nawakumbuka kwanzia naanza kufuatilia, kuna akina Faraja Kotta, akina Wema Sepetu, akina Amini, akina na watu wengi ambao wameenda mpaka huyu ambao mwisho sasa hivi ambaye ni Amini ni Diana.
Kwa kipindi cha karibuni, miongoni mwa mashindano ambayo tumekuwa tukiyasikia yanakumbwa na changamoto nyingi, yanakumbwa na skendo nyingi, ni mashindano haya ya Miss Tanzania.
Tuanze kuibadilisha bodi ya Miss Tanzania. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba kumekuwa na taratibu kukiukwa kwa sababu ya rushwa mbalimbali, rushwa za ngono, za kifedha, za kujuana.
Kwanza nashukuru kwa kufungia shindano hili isifanyike, ili kwanza ile kampuni ambayo inahusika kufanya marekebisho kwanza ifanye mapungufu yaliyopo. Ili shindano lilikuwa inaendeshwa kiloko sana. Sisi hadhi yetu ya Tanzania sio kupeleka Miss Tanzania World tukashindwa kupata hata nafasi.
Nilianza kufuatilia mashindano haya tangu akina Happiness Magese, akina Faraja Nyalandu, Nancy Sumari. It was fine kwa kweli, lakini kwa sasa hivi naona kabisa support imekuwa ndogo.
Tukio la aibu sana, Miss Tanzania anapewa zawadi ya gari ambayo lina stickers, lina mabandiko, limechoka, kwamba hata hadhi ya zawadi hamna.
Kwa hiyo ninaomba waziri wa habari na michezo aiangalie vizuri.
Bana, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambayo umetupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Hatukamatiki na wala hatushikiki, endelea kusimuka na Coca-Cola, au mimi napenda kusema we keep on balling and we keep on rolling tukiwa na Coca-Cola. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri. Picha zako za Hala 5 hakikisha unazituma kwenye namba ambayo unaona hapo kwenye kideo chako. Unaweza ukapiga picha ukiwa unakunywa Coke yako fresh kabisa ukatutupia hapa, sisi tukairusha kwenye Hala 5, ndio inakuwa pango mzima.
Oya, E-News in the air, au sio bwana? Yeah, niko na wana hapa kibao ambao wanatokelezea leo kwenye Hala 5. Na huyu hapa kwanza anaitwa Abduli, yuko na Edwin. Naona wapa hai wanafunzi wenzao wote wa Honorata School iliyopo Yombo Matangini. Wanamalizia kusema Hala 5, lakini pia wanawapenda sana. Oi, mwingine huyu hapa anaitwa Farijala akiwa Monduli Arusha, anamsalimia mama yake Mama Farijala, au sio, akiwa Arusha pia, na anamalizia kusema Hala 5, umetisha sana mwanangu, au sio? Oh, ngoja nimvute huyu hapa mwingine anaitwa Fadho, anawapa hai wana, au sio, pande za Ruangwa Town Lindi, au sio, anasema final never give up. Design ni issue fulani za Skonga, issue fulani za Kevo hizi. Thanks, au sio wana, kwa kutokelezea, au sio bwana, na kwa kuipenda Hala 5, kwa kuipenda ENEWZ, mmetisha mbaya. Kwa hiyo cha kufanya, endelea, au sio, kutuma mapicha nini, masnaps ya kutosha, and then turuke nayo hapa siku nyingine tena kwenye Hala 5. Tisha.
E-News.